Lengo kubwa la mkutano huu ambao tumeuandaa ni kuwakutanisha wazee wa mila ambao wengi tunajua kabisa wao wamekuwa ndio chachu ya kusimamia mila na desturi ambazo ziko katika jamii yetu. Jukumu letu sisi ni kusaidia serikali katika masuala yote ya kimaendeleo, na hasa kwa UN Women lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba serikali inaendana na maazimio walioyaweka ya kimataifa, ya kikanda, ya Afrika, katika East Africa pamoja na nchi yenyewe. Nchi yenyewe ina sera nzuri, ina mtazamo mzuri, na hata rais mwenyewe pamoja na jamii nzima, viongozi, serikali ina mtazamo mzuri wa kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unasimamiwa na wanawake wanashiriki katika nyanja zote za kuleta maendeleo, wasirudishwe nyuma. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuwachukua wadau mbalimbali wakiwepo wazee wa mila, kujaribu kufanya tafakari na kuangalia ni jinsi gani kuwawezesha, ni jinsi gani wanaweza wakashiriki katika kuhakikisha kwamba wanaimarisha usawa wa kijinsia pamoja na vile vile katika kuleta maendeleo endelevu. Wazee wa mila tuliowachukua, tulijaribu kufanya tafakari ya kuangalia kwamba tuwatoe wazee wa mila kwa sababu ni wadau wamewekwa katika maeneo mbalimbali. Hata ukiangalia kwenye mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia, wazee wa mila wamewekwa katika nyanja mbalimbali, wahusishwe, washirikishwe, hata kwenye nyanja za kusimamia masuala ya kutokomeza. Wapo kwenye zile kamati za ulinzi wa mama na mtoto, zile kamati za MTAKUWA wamewekwa katika ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo tukasema sasa changamoto iko wapi? Takwimu zinatuonyesha kuna mikoa 10 ambayo inaongoza kwenye masuala ya ukatili. Kuna mikoa 10 vile vile inaongoza kwenye masuala ya ndoa za utotoni na ukeketaji vile vile. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia katika ile mikoa 10 ambayo inaongoza. Mfano Shinyanga, Kagera, Katavi wapo, Geita, Simiyu, mikoa mingine Mwanza tumewajumuisha vile vile, Tabora. Hiyo ni mikoa ambayo 9 so far tumeweza kuanza nayo sasa hivi. Na ukiangalia sio kwamba hawa wazee wa mila walikuwa hawafanyi kitu. Mfano Serengeti wamekuwa wana shughuli mbalimbali wameshaanza kufanya. Kwa hiyo na wenyewe pia walitoa changamoto kusema kwamba jamani, pamoja na kwamba sisi tunafanya, ukichukulia kabila la Wasukuma wamesambaa katika mikoa mbalimbali, tuitwe basi wale wazee ambao mila zetu zinafanana tuweze kuzungumza kwa pamoja ni jinsi gani ili tujoin efforts, tuwe na nguvu ya pamoja katika kutekeleza haya masuala au maazimio wanayoona kabisa hizi mila kwa kweli zinakwamisha serikali maendeleo. Changamoto sisi hatuoni kama kuna changamoto. Unaona idadi kubwa ambayo tumeweza, wameitikia mwito mkubwa sana. Tumewaalika, tuseme kwa ukweli, tumewaalika wote na wote wamekuja. Hakuna hata mmoja ambaye hajafika. Tuliwaalika 225, tukategemea labda watakuja nusu, lakini wamekuja wote. Hii ni faraja na kuona kabisa kwamba hawa wako tayari kushiriki na jamii katika kuleta mabadiliko ya aina yoyote pale wanapohitajika. Kwa hiyo changamoto hatukuiona. Labda changamoto ni wao sasa hivi ndio tumeanza, wao waweze kuweka tafakari na kuja na mpango wao wa pamoja wa kuweza kuongea na serikali kusema kwamba jamani, kwa kweli sisi tunakubaliana na nyie kwamba mila hii 1, 2, 3 zina changamoto na tuko tayari sisi kuzisimamia ili tuweze kuwa na maendeleo endelevu hususan kwenye kuendeleza na kusimamia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.